Msaada wetu wa karibu, yeye kimbilio la watu wote na tumaini la wote ambao wamekatishwa tamaa. Bwana, tunakuinua mchana wa leo. Pokea ibada yetu, mfalme wa wafalme. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni Bwana unayetosha, wewe ni Bwana wa kutegemewa. Tunakuheshimu Bwana.
Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu,
Ulimwengu unapokuwa umekata tamaa, ulimwengu unaposhuka moyo, ulimwengu unapokuwa hauna matumaini, lakini Mungu kwetu ni matumaini.
wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe Mungu. Makayanda uma
Mungu kwetu anatosha. Mungu kwetu ni wa kutegemewa.
Somipa ni Yesu.
Kwake kuna msaada. Wenye haki wanamkimbilia wakawa salama.
Wa Mungu ndani ya mwanadamu.
Zaburi ya 46 inasema ya kwamba Bwana ndiye kimbilio la watakatifu. Bwana ndiyo tegemeo la wale wanaomcha, na wanaomtegemea hawataaibika milele.
Haleluya.
Mchana wa leo yawezekana unapitia hali ngumu, hali ambayo ni ya kiuchumi, hali ya matatizo ya familia, hali ya magonjwa, hali ambayo imekushusha chini sana. Nataka nikwambie, Bwana ndiye tegemeo, Bwana ndiye tumaini letu. Wenye haki wanamkimbilia wakawa salama. Yeye ni ngome imara. Yeye Bwana hatikisiki. Ulimwengu unapopepesuka, milima inapokuwa inaitingizika, lakini Baba anabaki kuwa imara.
Indolomo
Mchana wa leo unaweza kumtumaini na ukawa salama.
limo kumesiara bakambo
Salama,
sibiara kandele Kama kayondore sakamba
ni salama, salama. Imba tena. Wapendwa, Yesu akiwa upande wetu sisi tuko salama. Ijapo ulimwengu utakuwa unatuhangaisha, ijapo mambo yatakuwa mazito, lakini wanaomtegemea Bwana hawataaibika milele. Wanaomtegemea Bwana wana uhakika wa maisha yao ya usoni. Wanaomtegemea Bwana hawana majuto, kwa sababu watakuwa salama katika uwepo wa Bwana. Baba wa milele, tunakunyenyekea. Baba wa milele, tunakuheshimu. Tunajua ya kwamba vitu vyote vya dunia vitapita, mambo yote tunayoyaona yataisha, yale tunayoyasikia yatakoma, lakini Baba, wewe ni wa milele. Wewe utabaki kuwa Mungu milele, na hakuna siku ambayo utapungua. Wewe uko pamoja na watu wako, mawazo yako na macho yako yanawatazama walio wako, na siku moja unawatakia mwisho mwema. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya hakikisho hilo, tunakushukuru kwa sababu ya matumaini haya. Mchana wa leo tunanyenyekea chini ya uongozi wako, tunauliza Roho wako awe pamoja nasi, tunauliza utunenee, utushauri, utuelekeze. Bwana, tunapinga kila nguvu za giza, tunapinga kila pepo ambao hujitukuza na kutaka kuchukua ibada na kutaka kuchukua mawazo na kutaka kuchukua Bwana heshima tunazostahili kukupa. Tunakemea hizo nguvu zikashindwe katika jina la Yesu. Pokea sifa Bwana, pokea ibada ya mioyo yetu. Tubariki mchana wa leo. Tuamini unasikia dua hii, na ni kwa Yesu Kristo uliye Bwana tunaomba. Amen. Bwana awabariki sana. Asante kwa kuchukua hatua ya kuweza kuja na kuwa katika nyumba ya Bwana. Wapendwa, mchana wa leo ninajua Mungu amekuwa mzuri katika kila hali. Tunaona kuna dalili nzuri ya kwamba kutakuwa na mvua ya Kwa hivyo watu tutapanda mimea na tuendelee kupata chakula, jambo ambalo tunampa Mungu heshima sana. Katika nchi yetu kuna ukame, katika maeneo mengine ukame wa miaka kadhaa, lakini Mungu sisi kwetu ametupenda na tunapaswa kumshukuru kwa upendo huo mkubwa ambao ametupa. Karibuni katika nyumba ya Bwana. Ninajua ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao una mambo mengi na vitisho vya kila aina, lakini sisi tunahitaji kuendelea kumwamini Mungu, kuendelea kumuomba Mungu sana, na tusipuuze mambo ambayo yanaendelea. Wapendwa, tumtegemee Mungu sana, tuendelee kuomba sana sana, kwa sababu ulimwengu huu sasa Mungu lazima achukue nafasi kama tutaweza kuwa salama, kwa sababu shetani ni kama amekasirika sana na anajua kuna uwezekano Yesu akarudi na watu wengi wakaenda kwenye uzima wa milele. Kwa hivyo angetaka kufanya lolote lile angalau awapotoshe wengi na wakose uzima wa milele. Kwa hivyo tuwe macho, tuendelee kuomba na kutafuta uso wa Bwana. So kama mmekaa mahali mmefinyana sana, fuateni sheria ya serikali tu. Hakikisha, naona hatuko wengi sana, na kwa hivyo usijifinye sana katikati ya mtu. Na unajua tukiwa hapa kwa kanisa hatuna imani inayofanana. Kwa hivyo ukikaa karibu sana na mtu anaweza kuwashika na aone kama unamletea danger. Sasa kaa tu, kuna space ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niwahimize watu wa Mungu, tusiishi kwa hofu, tuishi kwa imani. Haleluya. Tuishi kwa imani kwa sababu Bwana ndiye mlinzi wetu na Bwana ndiye tegemeo letu, na tuendelee kufuata kila utaratibu ambao uliowekwa ili tusiwe kwazo la namna yoyote kwa mtu yeyote. Je, kuna wageni ambao wamefika hapa leo mara ya kwanza? Leo ni Jumapili ya kwanza wamefika hapa, tunataka tukukaribishe. Kunaye? Asante, mmoja, wawili, mwingine. Tunashukuru sana. Asanteni kwa kuchagua kuwa pamoja na sisi leo. Mtu unaweza kutusalimia mahali huko au uoga utakuzidi. Unatusalimia tu, sio mambo mengi, ili tukujue na tukukaribisha rasmi katika kanisa letu. Okay. Kwa hivyo mpendwa Mike atusalimie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Besto Rentapari, natoka upande wa Butere. Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Karibu sana. Karibu sana. Haya, mwingine?
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Wameka Stella. Nimekuja kushiriki na nyinyi hapa leo. Asante.
Amen. Stella, karibu. Bwana akubariki sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe mara tena.
Amen.
Kwa majina naita Sabina Wawire. Mimi ni mgeni hapa Kakamega. Nimejikuta ninaishi hapa Police Inspection. So wakati Sunday imefika, nikaambia watoto wacha tusikie tu penye sauti ya Mungu itatokelezea, ndio pale penye tutaenda kushiriki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi ni jirani sana wa kanisa. Najua mtanikaribisha, tutashiriki pamoja na nyinyi.
Asante, asante sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Karibuni katika nyumba ya Bwana leo, na tunafurahi ya kwamba mmechagua kuwa pamoja nasi. Tunawapenda nyote sana. Kwa hivyo ningetaka mchana wa leo, kama kuna matangazo yako tayari tuyapate ili tuendelee na shughuli zetu. Unaweza kutusomea hapo matangazo. Najua ya kwamba huwa tuna maombi hapa ambayo yanafanyika Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Tafadhali wapendwa, fuata huo utaratibu. Tunahitaji kuendelea kukuza imani yetu. Kila saa 10 jioni tunaomba hadi saa 12. Kwa hivyo tafadhali fanya vile inavyowezekana. Na unajua Jumatatu na hata Ijumaa huwa tunafanya maombi ya kufunga. Kwa hivyo jifunze kufunga, kutafuta uso wa Bwana wakati huu. Alafu pia tunaambiwa ya kwamba kuna mkutano wa nini wa ujenzi siku ya leo.
Mipango na mikakati kwa ajili ya kuweza kujenga jengo letu mpya na itakuwa vizuri. Kwa hivyo tusiondoke baada ya ibada. Okay. Unaambiwa kamati ya ujenzi inawaalika kwa mchango mwezi wa 9 mwaka huu. Hii wameanza kukutayarisha. Nakumbuka tukiambiana ya kwamba tujitayarishe. Mmesikia hao viongozi wakija kutuambia kila mtu achukue fungu lake, na ukaambiwa kwamba waliomba na wakasikia Mungu amewaambia wakupe fungu fulani. Kama hujapewa fungu lako, onana na mzee Ananda yuko hapo, akuambie Roho alimwambia wewe utabeba mzigo wa aina gani. Na usimuulize maswali, umuulize tu ya kwamba akuambie na uanze kung'ang'ana. Kuanzia wakati huu mpaka mwezi wa 9 tunataka tuwe tumepata pesa ili tuanze kujenga kanisa letu. Ushirika wa Lutonyi, mnaona mahali mtakuwa? Mtakuwa kule kwa Miss Joan, Mama Howard, na tunaambiwa ya kwamba kina mama watabaki nyuma baada ya ibada kwa muda mfupi waonane na viongozi wao. Hilo ni sawa. Na wanaume nao pia wanakutana na viongozi wao baada ya ibada. Yameisha. Asante. Kwa hivyo wapendwa, tuendelee kuzingatia hayo matangazo ili kwamba shughuli zetu ziendelee. Tunataka Yesu akikuja akute ya kwamba tunafanya kazi yake na itakuwa vizuri sana. Nashukuru sana sana kwa kila mmoja anayehusika katika shughuli zetu. Tunashukuru wale ambao wanakumbuka kulipa mafungu yao ya 10 ili kusupport kazi ya Mungu. Ningetaka tufungue maandiko katika kitabu cha Yohana 1 sura ya kwanza hiyo mstari wa kwanza hadi 3. Kwa wale walikuwa hapa katika Kiingereza, ibada ya Kiingereza wiki jana tulizungumzia habari hizi, na nasikia ya kwamba tuzungumzie habari hizi katika ibada hii kujikumbusha mambo ambayo ni ya muhimu sana. Nakumbuka tuliwahi Jumapili ile ingine tulizungumzia mambo kuhusu Mungu, kumjua Mungu na kujua mapenzi yake juu ya maisha yetu. Na Yohana 1 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Alafu ukisoma ule mstari wa 13, hasa 14 unasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kama vile nimekuambia kwamba wakati uliopita tulizungumzia habari kuhusu kumjua Mungu, na nikasema ya kwamba ukimjua mtu utampa heshima zake na uhusiano wako na yeye utaimarika. Kadri unavyoendelea kumjua mtu ndivyo uhusiano wako na yeye pia unaimarika, unajengwa. Watu wengi uhusiano wetu na Mungu ni hafifu kwa sababu hatujuani, sio kujuana, sisi hatumjui Mungu, anatujua, si ni kweli? Yaani sisi hatujui Mungu. Mara nyingi tunazungumzia kuhusu Mungu, lakini ukweli kabisa huwa hatujui Mungu ni nani. Hata mtu akikusutua tu mara moja akuulize swali, Mungu ni nani?
Itabidi ukae dakika kidogo ama sekunde kidogo kufikiria vile utamwambia, kwa sababu huwa tunajua tu Mungu ni Mungu, Mungu ni mkubwa, lakini kumwelewa na kumfahamu Mungu vizuri hatujamfahamu. Lakini tunashukuru maandiko inafunua kabisa Mungu ni nani. Mungu amejionyesha. Hakuna mtu amemuona Mungu, lakini Mungu amejidhihirisha, amejionyesha kwa wanadamu. Na tulisema ya kwamba watu wengi wameshindwa kumjua Mungu na wamemlinganisha Mungu na vitu vingine. Unaona, Waisraeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri, walifika mahali ambapo Musa alipokawia kule kwenye mlima, wakaanza kutengeneza miungu wengine, mungu mwingine, ili kwamba aonekane ndiye Mungu wao. Na Musa aliposhuka kutoka kwenye mlima akakuta wametengeneza ndama ya dhahabu, na wakawa wanaimba wakisema, ndama huyu ndiye Mungu wetu aliyetutoa wapi? Misri. Musa alikasirika. Hata kama ni mimi, fadhali Musa alikasirika akatupa hiyo kitu chini, mimi ningegonga mtu, kwa sababu hiyo ni mambo mbaya. Ningegonga huyu mtu anaitwa nani? Huyu aliyekuwa anaongoza huyu jamaa Haruni huyu. Huyu ndio mtu ambaye alikuwa ameharibika kabisa. Lakini unakuta ya kwamba shida ya wale Waisraeli ilikuwa nini? Shida ya wale Waisraeli ilikuwa ni kwamba hawakuwa wanamjua Mungu vizuri. Hawakuwa wanaweza kujua ya kwamba kweli ni nani, yeye ni nani. Wao waliona ya kwamba anaweza kuwa kama Mungu mmoja ambaye aliyekuwa Misri, kwa sababu Misri walikuwa wanaabudu miungu wa kila aina. So, na unajua katika hiyo safari ya kuenda ya Waisraeli kusafiri, Waisraeli walikuwa wameoa wa Misri, kwa hivyo Wamisri walikuwa wana miungu yao hiyo wanajua. Na wanajua vile inaundwa. Walikuwa na wazee wengine ambao walikuwa wamekuwa convinced wakaandamana na wao. So wakaiambia Bwana, tuunde hii Mungu. Nyinyi mnasemanga mna Mungu yenu yuko wapi? Sisi tuna yule ambaye tunaye. Na wakajikuta ya kwamba wameanza kutengeneza kiumbe kingine kwa sababu hawamjui Mungu. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu hata kama hatuwezi kumjua kama vile tunajua watu, lakini tunaweza kumjua kwa tabia zake, tunaweza kumjua kulingana na yale ambayo ameyaonyesha kwetu. Na tulichukua muda tukazungumza vile Mungu alivyo. Na nikasema ya kwamba Mungu amejidhihirisha kwetu katika nafsi tatu. Na nafsi moja Mungu amejidhihirisha kwetu kama Baba, kama yule ambaye anatumiliki, kama ndiye mwenye kutuzaa, kutuweka hapa duniani. Kama mwenye, unajua kazi ya baba ni nini? Kazi ya baba amemzaa mtu, kazi ya baba anamtunza mtu, kazi ya baba ni ya kumpa mtu urithi, kazi ya baba ni ya kuhakikisha ya kwamba amemlinda mtu, amemtunza mtu, amemhifadhi mtu. So Mungu kwetu ni baba, anafanya hayo. Na maandiko yanasema pia Mungu kwetu ni Mwokozi. Maandiko inasema nini katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16? Eti ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie aweze kuwa nini? Na uzima wa milele, asipotee bali awe na nini? Uzima wa milele. Unajua vizuri wapendwa, dhambi ilitenganisha Mungu na mwanadamu. Mungu ni mtakatifu, mwanadamu ni mwenye dhambi. Na Mungu akamtoa Adamu katika shamba la Edeni akamwambia enda. Kwa hivyo akamfunga gate, akamwambia enda nje. Kwa hivyo mwanadamu anaishi nje ya uwepo wa Mungu, nje ya fence ya Mungu kwa sababu ya dhambi. Na kwa sababu ya upendo mkubwa Mungu alikuwa nao kwa wanadamu, ilibidi Amrejeshe mwanadamu. Na unajua Mungu si kigeugeu. Alikuwa amesema ya kwamba mtu yeyote atakayetenda dhambi amekufa, atakufa. Na Mungu hawezi kurudi tena ageuze. Neno la Mungu ni kweli na amina, halibadiliki. Kwa hivyo dhambi inaleta mauti. Si hata unasoma hivyo katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 unasema ya kwamba wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 6 mstari wa 23 unasema na mshahara wa hizo dhambi ni nini? Ni mauti. So wapendwa, kama sisi zote tumetenda dhambi na neno la Mungu ni lazima tutaangamia, huo ndio ukweli, na hakuna vile ambavyo ingeweza kuwa tofauti. So tunaambiwa ya kwamba Mungu akajidhihirisha kwa ulimwengu kwa kumtoa mwanaye wa pekee. Nilikuwa nikizungumza na wapendwa katika ile ibada ya Kiingereza, kuna watu huwa wanamuona Yesu ni ndugu yao mkubwa. Hata wanasemanga Yesu ni brother yetu mkubwa. Hata sisi ni wana wa Mungu, yeye ni brother yetu. Ni vile tu hujui yeye ndio unaongea vibaya hivyo. Yesu hawezi kuwa brother yako. Haleluya. Ni vile tu hujui yeye. Lakini ukweli Biblia inasema ya kwamba katika mstari hii ambayo tumesoma hapa, tumesoma mstari wa kwanza katika Yohana 1 mstari wa kwanza, ati hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hiyo Kiswahili unaelewa? Unajua hapo ndio mahali unachanganyikiwa. Mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa Mungu. Unajua hapo ndio mahali unasemanga hii Biblia hata haieleweki, unatupa. Kwa sababu unaanza kusema hiyo ni kusema nini, kwa sababu haieleweki. Pia Biblia inasema hapa neno alikuwa, sio neno lilikuwa. Neno alikuwa. Ni vizuri kuelewa, sio neno lilikuwa mbinguni, lilikuwa kwa Mungu. Ni neno alikuwa kwa Mungu. Alafu neno akafanyika nini? Alikuwa nani? Mungu, eh? Neno alikuwa kwa Mungu, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwako, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Na huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, na vyote vilivyofanyika kwa huyo, vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa mawazo ya binadamu unaweza kusema hivi vitu vinaboo hata havieleweki. Lakini ukisoma, utasoma ufike hapa mwisho, unaambiwa neno lilifanyika mwili. Haleluya. Neno likafanyika mwili. Alafu hili neno baada ya kufanyika mwili tunaambiwa nini? Mstari ule wa 14, naye neno alifanyika mwili, utukufu wake utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Sasa unaona neno ni nani? Ni huyu anayeitwa mwana wa Mungu, kwa sababu alifanyika mwili. Neno alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kumjua Mungu vizuri. Mungu amejidhihirisha kwetu katika nafsi tatu. Nafsi ya kwanza amejidhihirisha kwetu kama Baba, na ni Mungu yule. Alafu kwetu amedhihirishwa kama mwana, mwana aliyezaliwa. Ukisoma utasikia wakati ambapo Mariamu alipokuwa anangojea kumzaa mwana, Malaika akamwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote katika ulimwengu. Kwa nini? Ni kwa sababu utamzaa mwana, na huyo utakayemzaa mwana si mwana wa kawaida, ni yule atokaye juu, na atakuja kubeba dhambi za ulimwengu wote, na ataitwa yule aliyetoka juu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema huyo mwana aliitwa Imanueli, Mungu pamoja na watu wake. So tukimuona Yesu wapendwa, Yesu si mwana wa Maria, na Yesu si ndugu yetu. Yesu ni Mungu. Haleluya. Yesu ni Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu alikuweko kabla ya chochote kuweko, na kabla ya chochote kuumbwa alishiriki katika kuumba. Kwa hivyo aliyeumba dunia na vitu vyote vya dunia anaitwaje? Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu. Niliambia watu waliokuwa katika ibada ile kwamba Mungu, wakati mwingine usiombe msamaha unapokuwa umeteleza kuita Yesu Mungu. Kuna watu wengi wanasemanga, "Hey, pole Mungu. Mungu pole." Nilikuwa nasema Mungu nisaidie kupitia Yesu huyu, kupitia Yesu mtoto yako. Kuna watu ambao wamepanga maombi hawataki kuchanganya kwamba wanaweza kosea wamuite Yesu Mungu na Mungu awakasirikie. Nataka ujue kuanzia leo wapendwa, kwamba Yesu ni Mungu na hawezi kutenganishwa na Mungu Baba. Unapomtaja yeye Yesu unamtaja Baba, na unapotaja Baba unamtaja Yesu. Kwa hivyo Yesu na Baba ni kitu kimoja. Hata Yesu alifundisha mara nyingi akiambia wanafunzi wake, mimi na Baba yangu tu mmoja, tu mmoja. Isipokuwa Mungu huyu mmoja amedhihirishwa kwetu katika hali tofauti tofauti. Kwa mfano, tuko tayari sana kusherehekea mambo ya nini? Ya kuzaliwa kwa Yesu, ya kusulubishwa kwa Yesu, samahani, kusulubishwa kwa Yesu. Ulimwengu unajitayarisha kwa ajili ya kusherehekea siku ya kusulubishwa kwa Yesu. Leo katika ulimwengu wote mzima inaitwa Jumapili ya Mitende. Jumapili ya Mitende ambayo kama kungekuwa ni hali ya kawaida ungetembea uone watu na makindu kwa barabara wakisema leo ni Jumapili ya Mitende, ambayo inaonyesha safari ya Yesu aliyokuwa anaanza ya mwisho ili akamilishe kazi aliyokuja kufanya. Hii ni juma au wiki la mwisho ambalo Yesu aliishi kabla ya kuweza kutimiza huduma aliyokuwa ameitiwa. Na unaweza kuangalia vizuri katika kitabu cha Matthew chapter 21. Inaitwa Triumphant Entry into the City of Jerusalem. Yaani kuingia kwa Jerusalem kwa njia ya kipekee. Ndugu huyu alikuwa ameingia, Yesu alikuwa ameingia Jerusalem miaka mingi, mara nyingi, na haikuwa inatajwa. Lakini hii safari hii Biblia inasema Yesu anaingia Jerusalem kwa style. Style, alipandisha ngazi. Mara nyingi alikuwa anakujanga tu kwa miguu, anatembea. Lakini this time alikuja kwa punda. Kwa amepandisha cheo, amepandisha heshima yake. Na alipandisha heshima hata hakununua punda. Aliambia watu ya kwamba endeni mfungue ile punda ya rafiki yangu, na wakaleta. Na Biblia inasema ya kwamba alipoingia safari hii katika mji wa Yerusalemu, aliingia na shangwe na vigelegele na nderemo, na watu walikuwa wanaimba hosana.
Takatifu wa Mungu aliye hai. Akawa amekaribishwa katika mji ule kama mfalme. Waisraeli walikuwa wanatazamia mfalme atakayewaokoa kutoka katika mambo ya dunia, kwa sababu walikuwa wanateswa, walikuwa wanatawaliwa na wakoloni waliokuwa wakiongoza wakati ule. Wakina Pilato hawakuwa Wayahudi, walikuwa ni watu ambao wamewekwa na serikali ya Caesar. Lakini Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakitazamia waokolewe kama taifa kwa njia ya kisiasa na kwa njia ya kimwili, Yesu akachagua kuingia katika Jerusalem kwa punda. Na ndio watu wale wa mataifa walishangaza. Ndio sababu hata hawakuattack Israel, because mtu aliyekuwa anapanda punda ni mfanyikazi, mtumishi. Kwa hivyo serikali haikushutuka na hata ikawaarrest na kuwapiga tear gas kama ilikuwepo siku hiyo. Waliruhusu tu aingie. Hata watu walipokuwa wakisema mfalme, mfalme, watu walishangaa, mfalme gani anapanda nini? Farasi, nini? Punda. Kawaida mfalme ni wa kupanda farasi. Yesu anaingia katika ule mji si kama tu mtu, lakini anaingia hapo kama mwokozi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anajitambulisha kwa ulimwengu ya kwamba yeye hakuwa tu mtu anayetafuta mamlaka na madaraka ya kufuatwa na watu. Alikuwa amekuja akiwa Mungu Mwokozi, Mungu anayewapatanisha watu na Mungu. Na alipokwenda, ukiangalia story ya Matthew 21, kituo cha kwanza baada ya Yesu kutoka nje na kuingia Jerusalem, kituo cha kwanza, stage ya kwanza ilikuwa ni kwa hekalu. Watu wali expect Yesu aende kupindua serikali huko kwa State House. Yesu akaenda kwa temple. Watu wakashangaa, wamekaribisha mfalme wao, lakini mfalme anawaonyesha ya kwamba mimi si yule mfalme mnafikiria. Mimi am not human, mimi si mwanadamu. Nimechukua mwili kwa sababu kuna kazi nakuja kufanya. Yesu alichukua mwili ili kwamba mwili uuawe, damu itoke, watu wapate kuishi. Kwa hivyo unaposema Yesu ni ndugu yako, ni kwamba humjui. Huyu alikuwa ni Mungu amekuja ili akomboe mwanadamu. Na maandiko yanasema alipokuja akaingia kwenye hekalu, chenye alifanya ni kufukuza watu waliokuwa wamegeuza nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya biashara na mambo mengine na social hall. Watu wanakuja kukutana tu pale na wanauza vitu vyao pale. Yesu akasema nyumba hii si nyumba tu ya kukutana, nyumba hii ni ya nini? Ni ya ibada. Na mpaka hata watu wengine ambao wasomi maandiko vizuri wanasema Yesu akawachapa watu. Yesu hakuna mahali alichapa mtu, wewe unadanganya kwa vile hujasoma. Biblia inasema vizuri ya kwamba Yesu alipoingia aliwafukuza watu na akatengeneza kibota, inaitwa kibota ambacho ni kiboko. Na alipotengeneza kiboko, maandiko yanasema akatumia kiboko kuwaondoa wanyama waliokuwa katika nini? Katika hekalu. Lakini hakuna maandiko inasema Yesu alichapa mtu. Na watu wanatumia hayo maandiko kusema ya kwamba Yesu alikuwa ni mwenye hasira na alikuwa anafanya hata vile vitu ambavyo watu wanafanya wakiwa na hasira. Wanasema Yesu alikuwa mwenye hasira, unaona vile aliweka watu viboko wapi? Yesu aliondoa tu wanyama na akapindua meza, akamwaga ile vitu ambavyo walikuwa wakifanya, na watu wenyewe wakatoka.
Uone sababu ya mimi kusema haya, nataka uone kitu kimoja mpendo, ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu aliyekuwa amekuja katika mwili ili kwamba afanye kazi ya kumkomboa mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi pasipo kumwagika kwa nini? Kwa damu. Hakuna dhambi ambayo ingesafishwa kutoka katika ulimwengu huu kupitia mwanadamu mwingine, kwa sababu mwanadamu mwingine ni mwenye dhambi. Mimi siwezi kukufia wewe kwa sababu mimi pia ninataka mtu wa kunikufia mimi. Na wewe huwezi kunikufia mimi kwa sababu hata wewe unataka mtu wa kukufia wewe, mtu wa kusamehe wewe. Kwa hivyo ilibidi Mungu amtume mwana wake wa pekee, jina lake Yesu, aje. Na niliambia watu ya kwamba kwa nini Yesu anaitwa mwana wa pekee? Yesu alimzaa, Mungu alimzaa. Kuna watu wengi wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, hata na sisi pia ni wana wa Mungu. Hata Biblia inataja, inasema ya kwamba katika maandiko matakatifu tunaambiwa ya kwamba kuna watu kama akina Ayubu. Ayubu aliitwa mwana wa Mungu. Pia kuna malaika wanaitwa wana wa Mungu. Nikuonyeshe mistari hiyo, utasoma baadaye. Kama kwa mfano malaika wanaitwa wana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 6, Ayubu 2 mstari wa 1 na Ayubu 38 mstari wa 7 na pia Zaburi 29 mstari wa 1, Zaburi 89 mstari wa 7 na Danieli sura ya 3 mstari wa 25. Mistari hiyo yote inakuambia malaika wanaitwa wana wa Mungu. So kuna watu ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu kama vile malaika walivyo nini? Wana wa Mungu. Malaika waliumbwa. Kwa hivyo Yesu naye pia huenda aliumbwa na Mungu. Na pia maandiko yanasema ya kwamba Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 38, Luka 3 mstari wa 38 inatuambia ya kwamba Adamu aliitwa mwana wa Mungu. Na unajua Adamu alifanya nini? Aliumbwa. Pia katika maandiko tunasoma kwenye kitabu gani? Kitabu cha Warumi 8. Warumi 8 mstari wa 14, mstari wa 19 na Warumi 9 mstari wa 26 inatuambia kwamba Wakristo nao pia wanaitwa wana wa Mungu. Si hata wewe unajua wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo watu wanasoma hiyo wanasema malaika ni wana wa Mungu. Adamu aliitwa mwana wa Mungu alipoumbwa. Na hata Wakristo sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumeokolewa. Tumepewa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Si maandiko yanasema hivyo? Ukiokoka unapewa uwezo wa kuitwa mwana wa Mungu. Lakini nikwambie hivi, Adamu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuumbwa. Malaika wanaitwa wana wa Mungu kwa sababu waliumbwa na Mungu. Mimi na wewe tunaitwa wana wa Mungu kwa kuwa adopted, yani kufanywa nini Kiswahili? Kuwa adopted ni nini kwa Kiswahili? Haya, wewe utatafuta hiyo. Kuwa adopted ni kufanywa, yani kuchukuliwa na kufanywa mwana. Unafanywa tu mwana, wewe si mwana, unakuwa adopted. So sisi hatujazaliwa na Mungu, lakini tumechukuliwa.
Kuwa wana. Tumefanywa, tumefanyika. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Kuna neno linatumia hapa ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Hakuna mtu mwingine ameitwa the Son, the begotten Son of God. Kuna mtu ambaye anaitwa amefanyika mwana wa Mungu wa pekee kama si Yesu. Kwa nini Yesu anakuwa mwana wa Mungu wa pekee? Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee kwa sababu alifanywa kuwa mwana wa Mungu kwa sababu ya ukombozi wa wanadamu. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa njia ya kukomboa mwanadamu, lakini si mwana wa Mungu kwa njia nyingine. Na Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa sababu ya ukombozi wa wanadamu, kwa sababu ya yeye kufia wanadamu. Na alipomaliza ile kazi, alienda kuwa pamoja na baba yake, akarudi katika nafasi yake. Yeye ni Mungu. So mimi siwezi kuwa ndugu ya Yesu kwa sababu mimi nilifanywa kuwa mwana, na Yesu ndiye aliyenifanya mimi kuwa mwana. Kwa hivyo mimi siwezi kuwa ndugu yake. Na utaona ya kwamba tukielewa hivyo, tutaanza kumpa Yesu heshima ambayo anayohitajika na kumpa ibada ambayo inayohitajika. Utasikia ya kwamba Yesu alitajwa kwamba ni Mungu ambaye aliye karibu na watu wake, na pia ni Mungu ambaye alihusika katika uumbaji kama vile tumesoma kwenye kitabu cha Yohana 1. Pia tunaambiwa ya kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani alikubali ibada kutoka kwa watu. Watu walimwabudu. Na maandiko yanasema vizuri ya kwamba ibada haiwezi kupewa mtu mwingine. Wakina Musa walitaka kuabudiwa, wakakataa kuabudiwa. Watu wakina Elija walitaka kuabudiwa na watu wakakataa. Akina Paulo walitaka kuabudiwa, wakakataa. Lakini Biblia inasema Yesu alikubali ibada kutoka kwa watu, kumaanisha ya kwamba Yesu ni Mungu ambaye anaweza kuabudiwa. Pia ukiangalia ya kwamba Yesu mbali na kukubali ibada, Yesu alikuwa na tabia nyingine ambayo inaonyesha ya kwamba alikuwa ni Mungu, kwa sababu yeye aliweza kusamehe watu dhambi. Hakuna mtu anaweza samehe mtu mwingine dhambi. Hata Wayahudi walitaka kumpiga Yesu mawe kwa sababu walishangaa, nani huyo anaweza kusamehe mtu dhambi? Lakini tunaambiwa Yesu aliweza kusamehe watu. So mchana wa leo tunapozungumza kuhusu Yesu, na hata saa hizi tuko kuongea vile ambavyo alikufa akafufuka, nataka umuelewe Yesu. Usimchukue Yesu kama ni mtu tu. Watu wa Jehovah's Witness wanasema ya kwamba Yesu ni mkuu kwa sababu ako juu ya binadamu na ako juu ya malaika, lakini ako chini ya Mungu. Wapendwa, Yesu hayuko chini ya Mungu. Yesu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Yeye si mtumishi wa Mungu, yeye ni Mungu mwenyewe. Yesu akawaambia watu ya kwamba, akamwambia yule mwizi ambaye waliyekuwa naye msalabani, akamwambia, ndugu, leo utakuwa na mimi paradiso. Na kumaanisha alikuwa amemsamehe dhambi. Alikuwa amemsamehe dhambi. Nani huyu awezaye kusamehe watu dhambi? Si mtu, si mwanadamu wa kawaida. Yesu alichukua mwili ili mwili uweze kufa kwa niaba ya wanadamu, damu yake iweze kuwakomboa wanadamu. Hiyo ndio sababu Yesu alikuwa na mwili.
Lakini ukweli Yesu ni Mungu. So wakati mimi na wewe tunaenda kuomba, usiombange msamaha ati kwa sababu umetaja Yesu ni Mungu. Kuna watu wanasema si kutaka kusema hivyo. Mungu ni Mungu Baba, alafu kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Na ndio utakuta hata wakati tunapoomba tunafuata hiyo protocol kabisa. Tunasema Mungu, ninaomba wewe Mungu Baba yangu na Mungu Mwana na Mungu Roho. Kwa hivyo uko na miungu tatu katika mawazo yako. Lakini ukweli ni kwamba unapotaja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, unataja Mungu mmoja kwa ukamilifu. Ni Mungu aliyejifunua kwetu katika nafsi tatu. Mungu mwenyewe. Na mimi ningeomba ya kwamba tukaweze kumpokea huyu Yesu kama Mungu wetu. Haleluya. Tunaposherehekea, hata tunapobeba mitende kwa barabara, tusibebe tu tukiamini ya kwamba ati Yesu ni jamaa yule aliyekuja kufa, lakini tuwe tunajua ya kwamba huyu ni Mungu aliyefanyika mwanadamu kwa ajili ya wokovu wetu. Alichukua mwili ili kwamba aweze kutukomboa. Kwa hivyo ni Mungu anayetupenda. Mchana huu, baada ya mimi kujaribu kueleza Mungu ni nani, nimetaja kwamba Mungu ni Baba kwetu na Mungu anatupenda. Alipoona kwamba tumepotea tunaenda kuangamia, akajigeuza akawa mtu, akafanyika mtu ili kifo chake kiweze kutukomboa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba hakuna njia nyingine ambayo mtu anaweza kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu ni yeye tu anaweza kukufanya upatane na Mungu tena unapomwamini na kazi aliyoifanya pale msalabani. Wiki hili ni wiki la muhimu, wiki ambalo tunakumbuka vile ambavyo Yesu alimaliza kazi ya ukombozi, vile Mungu wetu alivyopanga sisi kuishi tena, vile Mungu wetu alitamani aturejeshe katika kiwango cha sisi kuwa zaidi ya watu wa kawaida. Na ndio maandiko yanasema yule anayempokea Yesu anapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo sisi tunafanyika wana wa Mungu kwa sababu Mungu ametufanya. Mimi ningeomba ya kwamba wiki hili tunapoendelea kungojea siku ya kusherehekea kwamba Yesu amefufuka, omba kumjua Mungu zaidi. Omba Bwana akufunue, ajifunue kwako zaidi, kwa sababu upendo wake Mungu kwetu hauwezi linganishwa na upendo mwingine. Na kile ambacho Mungu anatuwazia na mpango wake katika maisha yetu hauwezi kuwa kama mipango mingine yote. Wacha Mungu kwako awe ni wa kudhaminiwa sana. Unapozungumzia kuhusu Yesu, muone kama kwamba ni Mungu ambaye aliyesababisha upate nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu, aliyesababisha urejee na siku moja unaenda kukaa naye katika ufalme wa mbinguni. Ni Yesu ni wa kupendwa. Haleluya. Yesu ni wa kuheshimiwa. Mimi huwa naona watu tu, mtu akiwa amekusaidia pesa akakusaidia pesa na ulikuwa kwa shida, unapeanga huyo mtu heshima sana. Wewe angalia tu vile ambavyo mtu alikuokoa kwa njia fulani, huyo mtu huwezi kumsahau, na ni mambo tu ya kawaida. Lakini sisi wale ambao tumeokolewa, hatungeenda, hatungewahi kumuona Mungu, hatungewahi kuwa watu, hatungekuwa na jina, tulikuwa tumehukumiwa. Lakini upendo wa Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu aliyefanyika mwana kwa ajili ya kutuokoa, leo sisi tunaitwa wana wa Mungu. Je, kuna upendo zaidi ya huo? Kuna mtu zaidi ya huyo? Kuna kitu zaidi ya hicho?
Ni wakati wa kumpenda Bwana tunapokumbuka wakati wa kusulubishwa kwake, tunapokumbuka kazi ya ukombozi pale msalabani. Hebu tumpende Bwana, tumuheshimu Bwana. Nimekuambia Yesu alipoingia katika Yerusalemu, mahali pake pa kwanza ni kuenda kusafisha hekalu. Kazi ya Yesu aliyokuwa amekuja ni kusafisha mioyo ya watu, kwa sababu mioyo ya watu ndiyo hekalu.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu anataka ibada, ibada imrudie Mungu.
Ndio.
Kazi ya Yesu ilikuwa ni kuondoa watu katika kuabudu masanamu na kuabudu vitu vya dunia hii na waanze kumwabudu Jehova. Akasema, nyumba yangu isiwe nyumba ya wakora na wanyang'anyi na vitu vingine, lakini nyumba yangu iwe nyumba ya sala.
Ndio.
So wapendwa, roho yangu, roho yako na roho yangu ni nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Maandiko yanasema hivyo katika kitabu cha Wakorintho ya kwamba sisi ni hekalu la nani? La Mungu.
Bwana.
Na hekalu la Mungu, wapendwa, ni hekalu la kufanya ibada, si la kuchanganya changanya mambo, si la kuweka mambo mengine ndani.
Yes.
Yesu akakuta watu wanauza sungura, wanauza njiwa, wanauza vitu vingine, na wanasema unajua, hii ni nyumba ya Mungu, lakini biashara lazima iendelee. Hii ni nyumba ya Mungu, lakini lazima maisha yafanye nini? Yaendelee. Wapendwa, roho yako isiwe ya kwamba ati lazima tu maisha yaendelee. Roho yako lazima iwe mahali pa ibada. Na Yesu ametupa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitu cha baraka kama hicho. Nataka tuchukue muda tumshukuru Yesu. Kama kweli umeokoka, nataka umwambie Yesu. Na kama hujaokoka, ni vizuri kuokoka wapendwa, kwa sababu hakuna jambo la thamani kubwa katika maisha yako kama Yesu. Wapendwa, hakuna kitu ambacho ni cha muhimu kwa maisha yako kama Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yesu amekupatanisha na Mungu na ni wa kuheshimiwa na ni wa kuabudiwa.
Hallelujah.
Twende mbele za Bwana. Haleluya. Father, we thank you. Bwana, tunakuheshimu. Bwana, tunapofikiri kuhusu kazi yako ya pale msalabani, tunapofikiri vile ambavyo ulivyoingia katika mji wa Yerusalemu, ukawapata watu wakiwa wamejaa na mambo yao ya kawaida, ukawapata watu wakiwa wamejaa na mambo yao ya ufisadi na vitu vyovyote walivyokuwa wakifanya, ukakemea wao na kuwaondoa na kuwaambia ya kwamba makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni kwamba hekalu liwe mahali pa kutoa ibada, hekalu liwe mahali pa kuheshimu Mungu, hekalu liwe mahali ambapo Bwana atapewa utukufu.
I am the temple of God. I have the eyes to be a
Baba, roho zetu ni hekalu lako, roho zetu ni hekalu lako Bwana. Tunaomba Bwana tuwe watu ambao tutakaokuwa tumekubali kukupa ibada, kwa sababu wewe unastahili ibada.
To be a place of worship in Karaba.
Ibada ni kukaribisha wewe uwe pamoja nasi.
Shiloh
Ibada ni kutengeneza uhusiano wetu pamoja na wewe ulioharibiwa na dhambi. Mungu, tusamehe makosa yetu, tusamehe ubinafsi, tusamehe mambo ya kujidhamini. Bwana, tupe roho ya kukupenda ili tukupe nafasi, tuwe na ushirika na wewe.
A place of worship in Makai Solomon.
Bwana, tunakuheshimu. Baba, tunakuinua.
To become nothing but a place of worship
Bwana, tunakuabudu.
To learn nothing but to worship the Lord the God. Why? Shiloh is a place of worship in my soul to worship Mungu and to
Haleluya. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe
You have spoken to me, Arabasaka. I am the temple, a place of worship in my soul to become nothing but place to worship the Lord, the God of learn nothing but learn the spirit and the truth, to choose my soul, not to be a seller of worship,
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kutembea
not
Si mtu tu aliyekuja hapa duniani akaishi na kuondoka.
Even the old age.
Yesu alikuwa ni Mungu, akafanyika mwanadamu, akaja kuwa na wanadamu na tukaona kazi yake kubwa ya wokovu, na akafa, damu yake imemwagika kwa ajili ya maisha yetu.
He had dedicated his soul worshiper. Also
Yeye ametupa nafasi ya kuitwa wana wa Mungu tena. Tukimwamini ametupa uwezo wa kurithi uzima wa milele. Tukimwamini ametufanya kuwa warithi pamoja naye katika ufalme wa Bwana. Oh, tukimwamini ametupa mamlaka yote na nguvu zote za kukanyaga hata juu ya nge na kuamrisha nguvu za giza ziondoke mbele zetu. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Mshukuru Yesu ni mwema. Yesu ni mwema. Oh Baba, wewe ni mwema. Tunakuheshimu Baba, tunakuheshimu. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kujidhihirisha kupitia Yesu. Yesu, umetenda mema. Yesu, tunapatana na wewe tena, tunarithi mambo ya ufalme tena, tunarudi katika Kanaani ya zamani tena, kuishi pamoja nawe, kutawala pamoja nawe, kufaulu pamoja nawe. Asante Yesu, jina lako libarikiwe Bwana. Wema wako ni wa ajabu, wema wako ni wa ajabu, ukuu wako Baba ni wa ajabu. Tunakuheshimu, tunalibariki jina lako, tunakuinua Baba. Haleluya, Bwana wa majeshi. Nani kama wewe Bwana? Nani wa kufanana na wewe Bwana?